Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji. Leo tumepata neema kutembelewa na mgeni ambao mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Medicus. Ana machache ambayo anataka aweze kutueleza.
Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mbele yako siku ya leo ni Mchungaji Medicus Muganyizi Mechades, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kabare Victory Christian Center. Ninatumika pale Bukoba, Kagera, Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa. Awali ya yote, kwa mara ya kwanza ni video ya kwanza sasa ambayo sasa tunaiachia kwenye channel yetu. Nikutakie heri ya mwaka mpya. Ninafurahi sana kuwa pamoja nawe, lakini na kuwa mfuatiliaji wa channel yetu, lakini machache ambayo ni leo ninatamani kuzungumza pamoja na wewe kwa dakika hizi chache. Ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ile ya 20 mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema wala pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu aishikaye sheria. Mimi ninatamani kuzungumza tu kidogo kwa habari ya ile mwanzo wake. Pale mwanzoni anasema wala pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu aishikaye sheria. Ndani ya mwaka huu 2025, sijajua wewe huko kwako ni mwaka ambao umekuwa ukiutazama kwa namna gani, lakini natamani kuanzia hapa mpaka ninapomaliza kuzungumza ubadilishe sasa fikra zako, ubadilishe mtazamo wako jinsi ulivyokuwa unatazama. Yamkini ulianza vibaya, yamkini ulikuwa unaumwa, yamkini mwaka jana kuna mambo mengi yalikukuta, kuna mambo mengi sana ambayo uko nayo. Kwa dakika hizi chache ninatamani nikuletee maono tulionayo sisi kama kanisa la Tanzania Assemblies of God Kabare Victory Christian Center kwa mwaka huu 2025. Mwaka huu 2025, sisi kwa kanisa letu nikukumbushe niseme tu ya kwamba tumesema mwaka 2025 ni mwaka wa habari njema na uwekezaji. Tumesema ni mwaka wa habari njema na uwekezaji, the year of good news and investment. Ni kwa nini ninasema ni mwaka wa habari njema? Ninajua mara nyingi sana kuna watu wengi wameondoka kwa sababu ya habari ambazo wanazisikia. Wakati nikiwa kwenye maombi, Mungu amesema na mimi kwa habari ya mwaka huu, na ninakuhakikishia ndivyo ambavyo itakuwa. Katika maandiko Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Sasa nataka nikuambukize imani iliyoko ndani mwangu, na hapa sasa tumesema utakuwa ni mwaka wa habari njema. First, utakuwa ni mwaka wa habari njema za wokovu kwa wale ambao bado hawajafikiwa. Tunataka tuwafikie watu wengi sana mwaka huu. Tunataka tuwafikie marafiki zetu, suluhu na marafiki. Ninataka tuwafikie marafiki wengi kwa habari njema za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anatenda miujiza, ya kwamba Yesu bado anasamehe dhambi, lakini Yesu bado ana upendo ule ule, ya kwamba Yesu ametuvumilia na Yesu bado anatuwazia mema, na Yesu bado kuna wakati atakuja ili kuja sasa kutuchukua sisi wote. Sasa hizo ni habari njema kwa ajili ya wale wote ambao bado hawajaamini. Lakini niseme mwaka huu hata kama bado hujaamini, niseme ni mwaka wa habari njema kwa sababu ni mwaka ambao ukiokoka Yesu anakusamehe dhambi. Muujiza wa kwanza kutokea katika maisha yako ni kusamehe dhambi. Aliponisamehe dhambi ndio muujiza wa kwanza ulipotokea katika maisha yangu. Kusamehewa dhambi kwa mwana wa Mungu au mwenye haki. Huo ulikuwa first miracle in huo ulikuwa ni muujiza wa kwanza kabisa. Lakini jambo jingine nikwambie, ni mwaka wa habari njema za kupona kwako wewe ambaye ni mgonjwa. Ni mwaka wa habari njema za kuinuliwa kwako wewe ambao umekuwa uko chini mara nyingi ukidharauliwa. Ni mwaka wa habari njema za kupokea mtoto wewe ambao umekuwa ukiomba mtoto. Ni mwaka wa habari njema za kupokea sasa kuinuliwa kazini kwako, kupandishwa cheo. Ni mwaka wa habari njema wa kumiliki na kutawala. Ni mwaka wa habari njema wa kuongezeka. Ni mwaka wa habari njema za mazidisho, ya kwamba Bwana atakuzidisha, ya kwamba Bwana atakutendea mambo makuu na Mungu atakutumia kwa namna ya kipekee. Niseme ni habari njema sana ambazo tuko nazo, habari za kuenea katika nchi ya ugeni. Unawakumbuka wale watu wana wa Israeli ambao walienda kule Misri wakiwa kama ni watu ambao sio nchi yao, ni nchi ya ugenini, lakini walipofika kule wakaenea na Mungu akawabariki. Nataka nikwambie hata kama umehamia mahali ambapo Ambapo unaonekana bado mgeni, hauna status, hauna chochote. Mwaka huu ni mwaka wa kutambulishwa. Mwaka huu ni mwaka wako wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo mwaka huu 2025 usichukulie kwamba ni mwaka wa hasara, kwamba ni mwaka wa kufa, kwamba ni mwaka wa kuugua, sijui kama nitatoboa. I assure you kwamba utapita, ya kwamba Bwana atakutambulisha, Bwana atakupitisha katika hayo ambayo unayapitia, na habari njema zitatoka katika hayo ambayo unayapitia. Hivyo nikutie moyo, usikate tamaa, just focus on your master, oh Jesus. Elekeza macho yako kwake, lakini pia endelea sasa kumwomba Mungu. Na nimesema na tumesema kwamba ni mwaka wa uwekezaji. Nasema habari njema hizi zinatokana na uwekezaji. Tumewekeza wapi? Wapi ambapo tumewekeza? Na katika maeneo haya yote ya uwekezaji nataka nizungumzie maeneo matatu. Maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la tunasema tutawekeza uwekezaji katika eneo la kiakili, uwekezaji katika eneo la kiroho na uwekezaji katika eneo la kimwili. Katika maeneo haya yote matatu niliyoyasema, katika eneo la kiakili nimesema ni mwaka sasa wa kuongeza maarifa mapya ndani ya akili yako. Unahitaji, unajua mambo makubwa ili yapate kutokea inategemeana na wewe unajua nini. Ili mambo makubwa yapate kutokea, ili Mungu aweze kufanya, kuna mambo mengine Mungu akiyafanya, ikiwa wewe hujui, hauna maarifa juu ya mambo hayo, hautajua kama Mungu ndiye amefanya, hautajua Mungu amefanya nini kwa ukubwa upi. Sasa unahitaji kuongeza maarifa yako, panua maarifa, ongeza maarifa mapya ndani ya akili yako. Ongeza elimu. Ni kweli umesoma, kuna mahali umeishia na umefikiria una uwezo wa kuendelea, lakini umefikiria umekata tamaa kwa habari ya kusoma. I encourage you today kwamba rudi tena ukasome, ongeza elimu, ongeza tena maarifa, ongeza tena viwango, pandisha tena viwango. Yamkini unaniangalia wewe ni mwanafunzi, ni mwaka wa kusoma sana mwaka huu, wekeza sana kutafuta elimu. Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Nataka nikuambie ya kwamba huu ndio mwaka sasa wa kutoboa, huu ndio mwaka sasa wa kupasi, huu ndio mwaka wa kupanga mabanda. Sisi tulikuwa shuleni tulikuwa tunasema hivyo, ndio mwaka wa kupanga A, ndio mwaka wa kuscore 100, ndio mwaka wa kupata daraja A. Huu ndio mwaka sasa, wekeza katika kusoma, lakini sio tu kwa wanafunzi, hata wewe mtu mzima, yamkini umeshasoma, uko kazini kwako. Niseme tu hivi, ni mwaka wa kuongeza maarifa mapya. Ongeza katika akili yako, ongeza maarifa mapya kila siku, yatakusaidia. Katika maarifa hayo mapya yatakupa fursa, utaona fursa kubwa sana za uwekezaji, utaona fursa kubwa sana ambazo ziko, lakini pia na jinsi ya kuzishughulikia. Niseme pia mwaka huu nimesema tutawekeza katika eneo hilo la kuongeza maarifa mapya, lakini pia tutawekeza katika mambo ya kimwili. Hapa sasa, kama sisi tuliookoka, ninazungumzia swala zima la uchumi, ninazungumzia swala zima la uchumi, kuwekeza sana kutafuta pesa, wekeza sana kutafuta pesa, wekeza sana kutafuta mtaji, wekeza sana kufungua biashara mpya, fungua biashara mpya. Usiwe tu mtumiaji wa fedha, hapana, pia kuwa mwekezaji, fungua miradi, ongeza mradi mwingine. Ni kweli umeajiriwa, lakini unaonaje ukifungua ofisi nyingine? Mwaka huu 2025 TAG Kabale Victory Christian Center, sisi tumekubaliana ya kwamba, na ninatamani tukubaliane pamoja na wewe, ninakushauri ya kwamba mwaka huu uwe ni mwaka wa uwekezaji kwako. Yes, ninajua kwamba una ndoto za kufika mbali. Ninajua kabisa kwamba una ndoto za kuinuliwa. Ninajua kabisa kwamba una ndoto kubwa sana za kumiliki majumba na magari kadhaa na nini, kama jinsi ambavyo una mipango. Lakini ninataka nikwambie yote hayawezi kufanikiwa ikiwa chini hauna msingi ulioweka. Na msingi huo sasa ni uwekezaji ambao sasa huo utakuruhusu. Ni kweli huko baadaye Mungu atakusaidia ununue gari. Hebu just assume kwamba wakati huo gari lako limelipuka ghafla, unaweza kununua gari lingine kesho yake, lakini kulingana na kile ulichokiwekeza kitakusaidia. So mwaka huu ni mwaka wa kuwekeza sana. Kwa hiyo mwaka huu tumewekeza, tutafuga kuku mwaka huu. Hata kama nilikuwa sina biashara, nitahakikisha kwamba ninakuwa na mtaji, ninakuwa na mradi fulani ninafanya. Sio mwaka wa kukaa, sio mwaka wa kupoteza muda. Lakini pia ni katika eneo hilo. Kwa hiyo hata kama huna kazi, ni mwaka wa kuwekeza kutafuta kazi. Ni mwaka wa kuwekeza kuanza kupambana. Umesoma, unazunguka na vyeti. While you are just looking for unemployment, hebu ingia sasa, wakati huo ingia kazini, zungusha matunda, fungua kabiashara fulani, fanya biashara. Kwa hiyo Mungu atakutokea. Lakini pia niseme jambo jingine ambalo ni katika eneo jingine la uwekezaji, tutawekeza sana katika mambo ya rohoni. Tutawekeza sana Katika mambo ya rohoni. Na unajua nikwambie jambo moja katika mambo haya ya rohoni, maana yake ni kwamba tutawekeza sana katika kumtafuta Mungu. Wa Yeremia 33 mstari wa 3, Biblia inasema, neno la Mungu linasema ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa yale usiyoyajua. Ni kweli kabisa. Anasema tumuite naye atatuitikia. Unajua anasemaje mahali pengine? Anasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Aha, unajua anasemaje mahali pengine? Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukisoma Mathayo pale 7 hadi 12 unakutana maneno haya. Nikwambie hivi mpendwa, mwaka huu ninataka sasa nikuamshe tena wewe ambaye ulikuwa umelala yamkini miaka kadhaa iliyopita, yamkini kumekuwepo na spiritual attack, yani maana yake umevamiwa kiroho, lakini pia kuna namna fulani ambavyo ujielewi, unapita katika wakati mgumu. Nataka nikwambie ya kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa kuamka. Mwaka huu 2025 sio mwaka wa kulala tena. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa kumfanyia Mungu ibada. Biblia inasema Mungu anawatafuta watu kama wewe ambao watu kama wewe na mimi ambao tutamfanyia Mungu ibada katika roho na kweli. Ni mwaka wa kumaanisha kumfanyia Mungu ibada. Ni mwaka wa kumaanisha kumtafuta Mungu. Ni mwaka wa kumaanisha kutembea na Mungu. Ni mwaka wa kumaanisha kufunga na kuomba. Ni mwaka wa kufunga na kuomba sana. Ni mwaka wa kumwita Mungu sana. Ni mwaka wa kukesha makanisani tukiomba. As we are approaching at the end of the world, tuko mwisho karibia wa dunia wakati huu sasa. Hizi ni siku za mwisho, we are at end times. So unahitaji wakati huu sasa kukaa pancho, watumishi wa Bwana. Huu ndio muda wa kuwa tayari, muda unaofaa ndio huu sasa, wakati wenyewe ndio sasa. Kwa hiyo ndio wakati huu sisi tumekubaliana wote, ninakushauri na wewe wakati huu sasa ya kwamba wewe hapa, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, wewe hapa umechaguliwa na Mungu kabisa ili kumiliki na kutawala. Ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa habari njema. Nataka niseme Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari ni kama mstari ule wa 11. Biblia inasema ni Samueli wa kwanza, ngoja niangalie vizuri. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 11. Pale anasema nitatenda jambo katika siku zenu na kila sikio litakalosikia litawasha. Hivi unajua Mungu atafanya nini? Yaani wewe ambaye hujaolewa miaka yote, haujaoa, mambo yamekataa siku nyingi, nataka nikwambie mwaka huu Bwana atakutokea, utaoa. Mwaka huu Bwana atakutendea mema. Mwaka huu Bwana atakukumbuka. Mwaka huu Bwana atakufuta machozi. Mwaka huu just fix your eyes on him. Mwaka huu Bwana atakutendea mema. Hebu amini hivyo. Yale yote unayoyaona haya yote usiyatazame, usiweke akilini mwako. Kumbuka neno ambalo ninasema na wewe ya kwamba mwaka huu ndio mwaka wa Mungu kukutokea, Mungu kujibu maombi yako. Lakini pia tumesema tutawekeza katika kumtafuta Mungu. Maana yake hili ndio eneo la mwisho ndio eneo la mwisho ambalo linaamua haya yote ambayo sasa tutakuwa nayo. Habari njema zinatoka kwenye maombi, habari njema zinatokana na Mungu, habari njema zinatokana na uwekezaji katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, sitamani sana uyumbe yumbe na mshirika mzuri wa kanisa la TAG Kabare Victory Christian Center. Sisi hapa wazee wa kanisa, halmashauri kuu ya kanisa pamoja na kanisa zima kwa ujumla, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu sasa ni mwaka wa kumtafuta Mungu, ni mwaka wa kuwekeza sana. Kwa mwaka huu tutaomba sana, mwaka huu tutamuita Mungu sana, lakini ni mwaka pia wa kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema wekezeni mahali pale ambapo wezi hawawezi kufika na nondo hawawezi kuharibu. Mahali hapo sasa ni mbinguni. Maana yake sasa anasema mahali ambapo sadaka zenu zitakapokuwa, hapo na roho zenu ndipo zitakapokuwa. Ni mwaka wa kutoa sana. Ni kuombe sana mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwaka huu hebu wekeza katika kumtolea Mungu sadaka zenye nguvu. Hesabu mambo mangapi makubwa ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako, alafu na wewe fanya mambo makubwa kwa Mungu wako. Wekeza sana katika kumtafuta Mungu ili uweze kuona sasa, wekeza katika kumtafuta Mungu ili uweze kuona zile baraka zake, zile hazina za gizani ambazo amezisema kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 43 kuanzia mstari wa kwanza kama hadi wa tatu. Anasema atatupa hazina za gizani. Zile hazina za gizani nilizopewa 2024 ndio mwaka huu sasa wa kuziona hizo hazina. Niseme pamoja na wewe mpenzi mtazamaji, asante kwa ajili ya muda wako huu. Nimekuletea kwako Maono tulionayo. Haya ni maono. Wakati mwingine nitakapokuja nitakuletea sasa mpango tulionao, mpango mkakati, mpango kazi tulionao kwa mwaka huu. Ninakuomba sana endelea kufuatilia chaneli yetu hapo chini, unaweza ukabofya ukasubscribe ili kusudi sasa uendelee kupata habari mpya na mafundisho mapya. Tutaleta maneno ya Mungu na vipindi tofauti tofauti, lakini kwenye chaneli hii pia nitawakaribisha marafiki zangu wachungaji tofauti tofauti watakuhudumia. Niombe uendelee pia kufuatilia akaunti yetu. Ninaomba nikutakie baraka za Bwana sasa, na Mungu wa mbinguni akuwezeshe na awe pamoja na wewe ndani ya mwaka huu. Biblia inasema mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ninaamini hakika ya kwamba Mungu wako ambaye umemwamini sio Mungu ambaye ana uwezo wa kukuacha. Mungu wako ataonekana katika hali zote, hata ukipitia magumu. Kumbuka neno hili la Mungu ambalo nasema pamoja na wewe ya kwamba Mungu hawezi akakuacha. Mungu atakutetea. Usikubali habari za kufa, hata wakikwambia kwamba utakufa. Don't declare that you will die. Hapana, don't declare it. Hebu wewe mwenyewe zikatae. Sema, siwezi kufa, ugonjwa huo hauwezi ukaniondoa, Bwana ataniponya. Kiri uzima, kiri uzima, kataa mauti. Hauwezi wewe ukashindwa, hauwezi wewe ukafeli. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninashukuru sana, asante sana, nikutakie wakati mwema.